Kwingineko ni kwamba watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kwale wanaitaka tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuhakikisha kuwa inaweza ama inaweka mazingira bora kwa walemavu kushiriki uchaguzi mkuu wa Agosti 9 bila kutatizwa. Haya yalijiri katika kampeni ya kuhamasisha watu wenye ulemavu huko Msambweni katika kaunti ya Kwale kuhusiana na masuala ya upigaji kura. Kama anavyotuarifu sasa Nicky Gitonga.
Jumla ya walemavu 1000 kutoka maeneo bunge ya Matuga, Msambweni, Lungalunga na Kinango kaunti ya Kwale wanahamasishwa na shirika la kijamii linaloshughulikia masuala ya walemavu katika kaunti ya Kwale maarufu Diani Disability Network kuhusiana na masuala ya upigaji kura katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Uhamasisho huo unashirikisha Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ili kuhakikisha kwamba makaratasi ya upigaji kura hayaharibiwi katika uchaguzi mkuu ujao.
Ndugu zetu wanaoishi na mahitaji maalum wamekuwa wakidhulumiwa kwa njia moja ama nyingine. Kwanza tumeona kwamba yale maeneo ambayo wanakwenda kupiga kura hayako friendly na pia hawapatii hamasa kama hizi.
Kulingana na mafunzo ya leo, nina imani tukitoka hapa asilimia 99 watakuwa wameelimika jinsi ya kupiga kura, kwa sababu tunajaribu kutoa zile makosa ambayo yanafanyika,
Hata hivyo, watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kwale wanalalamikia kukosekana kwa mazingira bora hasa katika vituo vya upigaji kura kwa watu wanaoishi na ulemavu, hali inayofanya wengi kusalia nyumbani katika nyakati za uchaguzi mkuu.
hususan sisi wenye mahitaji maalum. Huwa kwanza ile sehemu ya kupigia kura inakuwa haiko friendly. Unakuta mlemavu anatembea na crutches, akifika pale ni lazima apate wahudumu ambao wanaweza kumbeba, kwa sababu hawezi panda pale juu na kuingia chumba chenye kuandikishwa kura.
Pale IEBC, shinda ile kubwa mnapatia hawa watu, the people with the hearing impairment, ni kuwa hamtaki kuajiri the sign language interpreters kwa IEBC hata wakati wa kura ama kwa offices huko.
Kama IEBC mara kwa mara sehemu zao wanazozipendelea kupiga kura huwa ni shule za msingi, na shule za msingi zile katika hali ya mandhari ile tunaita disability friendly, yani vile mtu ambaye anaishi na uwezo maalum anaweza kuingia katika kile kituo akitumia wheelchair, akitumia tricycle ama anatumia crutches.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ikisema kwamba imejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba walemavu wanashiriki katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Kwale yakitaka kuangaziwa kwa masuala yaliyoibuliwa na walemavu katika kaunti ya Kwale.
IEBC imejipanga, manake hata clerks wameongezwa. Tuko na clerks kama 7 kwa kila kituo. Tuko na clerk number 6, tuko na clerk number 7. Huyu wanahusika na mambo na COVID, mambo na wana identify wale watu muhimu. Na kwanza mtu mwenye uwezo maalum tunampatia nafasi ya kwanza. Manake ni baadhi ya watu ambao tunawatambua katika kituo, tunapatia nafasi ya kwanza, akifika anashikwa mkono na anaweza kuhudumiwa na kurudi nyumbani.
Nicky Gitonga, Runinga Citizen, kaunti ya Kwale.